Wa somo la Roho Mtakatifu, tukiwa na mwendelezo wa somo la Roho Mtakatifu, tulijifunza baadhi ya kazi za Roho Mtakatifu, lakini leo nataka tuangalie jukumu ama majukumu ya Mkristo akiwa na Roho Mtakatifu. Majukumu ya Mkristo akiwa na Roho Mtakatifu. Lakini majukumu haya ni sababu ya kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Majukumu ya Mkristo akiwa na Roho Mtakatifu. Hebu tuanzie maandiko katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 9.
Warumi 8 mstari wa 9.
Warumi 8 mstari wa 9.
Biblia inasema,
Ndio.
lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamfuati mwili,
ninyi hamfuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote
Lakini mtu awaye yote
asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wa kwake.
huyo si wake.
Mungu atusaidie sana. Maneno haya yanaweza kuwa ni magumu kidogo, lakini huo ndio ukweli kwamba kama mtu ana Roho Mtakatifu, maana yake anamfuata Mungu sawa sawa. Lakini kama mtu hana Roho Mtakatifu, maana yake mwili unatangulia. Mungu atusaidie sana. Na maneno haya yanaonyesha kwamba tukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake sisi ni washindi dhidi ya sauti ya mwili na matamanio ya mwili. Lakini Roho Mtakatifu akiwa hayupo, maana yake mtu huyu sio wa Kristo. Mtu huyu hayumo kwenye moja ya familia ya Mungu, ama hana sifa za kuwa mtoto wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Lakini tukiwa na Roho Mtakatifu, maana yake tunamfuata yeye, maana yeye anatuongoza, anatuelekeza, anatufundisha, anatutia nguvu na anafanya kazi pamoja na kila mmoja wetu katika maisha yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Hebu tuangalie jukumu la kwanza la mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 32.
Inasema Matendo ya Mitume 5 mstari wa 32, Biblia inasema, na sisi tu mashahidi wa mambo haya
Ndio. Na sisi tu mashahidi wa mambo haya
pamoja na Roho Mtakatifu
pamoja na Roho Mtakatifu
ambaye Mungu amewapa wote wamtiio.
ambao Mungu amewapa wote wa. Amen.
Amen.
Jukumu la Mkristo la kwanza ambalo nimelipa namba 1 ni kumtii Roho Mtakatifu. Lakini chanzo cha kuwa na Roho Mtakatifu maana yake ni kumtii Mungu. Na unapomtii Mungu unatoa nafasi ya Mungu kukupatia Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Lakini Biblia inazungumza katika kitabu cha Waraka wa Yakobo, inasema kwamba mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kumbe katika kumtii Mungu Tunatengeneza mazingira ya kuwa na Roho Mtakatifu, lakini mazingira hayo ya kuwa na Roho Mtakatifu yanakuwa endelevu, kwa sababu utii kama upo, maana yake utaendelea kusababisha wewe uendelee kujaa ama kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni kumtii Roho Mtakatifu. Na tunamtii katika maeneo gani? Katika maeneo yote, katika kutumikia Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na majukumu mbalimbali katika maisha yako ambayo Mungu anatamani ama anakuhitaji wewe atekeleze. Unaweza ukajiuliza ni majukumu gani? Mungu atusaidie sana.
Amen.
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 Jukumu ambalo mimi naweza kuliona nikalipa namba moja ni kumfanyia Mungu ibada. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukikosa muhimizo wa Roho Mtakatifu kuwepo katika ibada pamoja na watu wengine, maana yake uasi unakunyemelea au umekukamata. Ukaona Jumapili ya kwanza imepita, siku zingine zimepita za semina, baada za katikati zimepita, huoni shida, ujue tayari hilo ni tatizo. Kwa hiyo tunamtii Roho Mtakatifu katika kumfanyia Mungu ibada, lakini pia Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuzungumza na wewe kwa njia moja ama njia nyingine, na Roho Mtakatifu ana njia nyingi za kuzungumza na mtu. Mungu atusaidie sana. Anaweza akasema na wewe kimoyo moyo, ukasikia kuna msukumo wa kufanya jambo fulani, ama kuna msukumo wa kukuzuia kutekeleza jambo fulani, na unaposikia hali hiyo ujue kabisa kuna kitu Roho Mtakatifu anakuhimiza. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kuna kitu Roho Mtakatifu anakuhimiza, na jambo la msingi ambalo wewe unahitajika kulifanya ni ile hali ya kutii ama kukubali. Mungu atusaidie sana. Lakini ni rahisi sana kushindana ama kutokumtii Roho Mtakatifu kama haufahamu ni anatenda kazi kwa namna gani katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kumtii Roho Mtakatifu. Lakini jambo la pili ni kutokumhuzunisha Roho Mtakatifu. Tusome Efeso sura ya 4 mstari wa 30 na mstari wa 31. Kutokumhuzunisha Roho Mtakatifu.
Biblia inasema katika ile 31, uchungu wote, tarudia, uchungu wote na ghadhabu na hasira, na 30,
Anza 30 hadi 31.
wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Amen. Anasema uchungu na matukano na nini kingine? Na hasira na nini kingine? Na ghadhabu na kelele na ubaya wa nini? Wa kila namna. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Kumbe Roho Mtakatifu anaweza kahuzunishwa na mazingira haya, na jambo la msingi ni kuhakikisha hauingii katika mazingira haya.
Habari ya hasira, nafikiri Biblia imetoa maelekezo, si ndio? Mungu atusaidie sana. Na naweza kusema hakuna mtu ambaye huwa hakasiriki, si ndio? Tatizo unakasirika kwa muda gani? Kweli si kweli? Mungu atusaidie sana. Mwingine anaweza kukasirika mwezi mzima, sio? Mwingine mwaka mzima, na aliyemsababisha kukasirika au aliyehitilafiana naye wakati mwingine hataki hata kumwona usoni. Mungu atusaidie sana. Kama mtu ukitembea kwa muda mrefu na hasira yako, kwa sababu hasira haitendi mapenzi ya Mungu, utaingia kwenye kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Lakini kuna wengine vinywa vyao na midomo yao hata kama amekorofishwa na katoto tena kwa kwake, maneno anayoyaporomosha ni kama bomba limefunguliwa maji na ina presha kali. Unajiuliza, huyu mtu hivi haya matusi ni ya mtoto tu? Mungu atusaidie sana. Sasa neno la Mungu linasema matukano yote na kelele. Eti kelele nini? Kelele ni mambo yasiyofaa, yasiyomfaa Mungu wala hayafai wanadamu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kumhuzunisha Roho Mtakatifu, vitu hivi vimewekwa wazi ambavyo vinaweza vikasababisha kumhuzunisha. Lakini kama Roho Mtakatifu pia anaweza kuwa amesema na wewe jambo na usilikubali, maana yake unamuingiza kwenye kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kuna kazi anayoifanya ya kututhibitisha. Unajua kugongwa muhuri na Roho Mtakatifu ni kukuthibitisha wewe kuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini Biblia inasema Roho Mtakatifu ndiye ambaye anashuhudia na mioyo yetu, ndiye anayeshuhudia na moyo wako kwamba wewe ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo uhakika wa mimi kwamba nimeokoka, uhakika wa mimi kwamba ni mtoto wa Mungu unatokana na connection ndani yangu na Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Na huyu ndiye ambaye anaweza kukupa taarifa kwamba maisha yako ni machafu mbele za nani? Za Mungu. Na kama ukipewa taarifa hiyo, si unawajibika kumwambia Mungu nisamehe, Mungu nitakase, Mungu nisafishe, Mungu nirehemu. Mungu atusaidie sana. Maana pia Roho Mtakatifu anahitaji moyo wa unyenyekevu. Mwambie jirani yako, moyo wa unyenyekevu. Kwa hiyo jukumu la kwanza, la pili ni kuhakikisha maisha yako uko smart, humhuzunishi Mungu. Mungu atusaidie sana. Na katika maisha haya usipokuwa makini, unaweza ukajikuta umepoteza mpaka wokovu, ukabaki na nini? Na dini ya FPCT. Mungu atusaidie sana. Na hapo ndipo utaanza matatizo ya kukwama kuingia mbinguni. Mungu atusaidie sana. Lakini jukumu la tatu ni kuenenda kwa Roho, ni kuenenda kwa Roho Mtakatifu, ni kuongozwa naye. Yeye ndiye ambaye anaweza kukupa mwelekeo mzuri wa maisha yako ya kiroho. Hali ya hewa inapokuwa mbaya ya kiroho, yeye ndiye ambaye anaweza kukuhimiza hata kufunga na kuomba. Yeye ndiye anaweza akasema na wewe katika mazingira haya ya wokovu wako. Kuna hatari ya kuanguka, kuna hatari ya kumwacha Yesu. Kwa hiyo ukiongozwa na Roho Mtakatifu huwezi kupotea. Mungu atusaidie sana. Hebu tusome maandiko hapo katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16.
Biblia inasema, basi nasema
Basi nasema
enendeni kwa Roho,
enendeni kwa Roho,
wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
wala hamtazitimiza kamwe. Si ndio? Si ndio? Na kitakachotokea ni kingine, si ndio? Sasa kamwe hamtazitimiza tamaa za nini? Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Tamaa za mwili, mwili unatamani umiliki fedha zote za dunia nzima uwe nazo. Hiyo tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili inatamani kila kitu uwe nacho, sio? Uwe na ndege, si ndio? Uwe na ghorofa, unalala juu kama inawezekana, panda kwa lifti. Mungu atusaidie sana. Mwili unatamani meza kila siku iwe imeenea, sio? Na unakwambia hakuna kufunga hapa. Kuna watu hapa tangu tumetangaza maombi ya siku 40 wanakucheki tu kwenye nani, kwenye screen eti au kwenye seti mila. Mungu atusaidie sana. Maana mwili umewakalia vibaya, umesema hakuna kufunga hapa. Na cha ajabu huwa hivyo hivi, ukiwa kwenye ratiba ya kufunga na kuomba, na njaa huwa inaongezeka. Lakini unashangaa huyu huyu akiwa bize na mambo yake, hata kula anasahau. Huyu huyu. Mungu atusaidie sana. Lakini yakitangazwa tu maombi, yaani ile asubuhi kabla ya muda wa chai tayari hali ilishabadilika. Wewe unasema lete supu, lete chapati, lete sambusa, yaani vyote vinahitajika. Na ukitenga pale vyote, wala huwezi kula vyote, utakula kimoja cha pili, hali tena mwili unasema imetosha. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuenenda katika Roho Mtakatifu unahitajika umakini wa hali ya juu na unahitajika utulivu wa hali ya juu. Lakini ukiwa na hali ya kupuuza puuza, na utapuuza vingi ambavyo Roho Mtakatifu anahitaji vitekeleze. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuenenda kwa Roho kutasababisha wewe maisha yako ya wokovu kuwa salama, kutasababisha wewe kuongezeka nguvu ya Mungu kila kunakoitwa leo, kutasababisha wewe ongezeko la kiwango cha imani, kutoka imani hata imani, utukufu hata utukufu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Amen. Jambo la nne, nasoma Waefeso 5 mstari wa 18.
Efeso 5 mstari wa 18.
Ndio.
4:18.
Efeso 5:18.
Biblia inasema Waefeso 5 mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo
Tena msilewe kwa mvinyo
Ambamo mna ufisadi,
Ambamo mna ufisadi,
bali mjazwe Roho.
Bali mjazwe Roho. Kwamba tena msilewe kwa mvinyo, bali mjazwe nini? Kama mtu atakuwa na nafasi ya kulewa kwa mvinyo, humo ndani ya mvinyo kuna kila namna ya uharibifu, kuna kila aina ya nini? Ya uharibifu. Mungu atusaidie sana. Chukua tu mfano wa mlevi, si ndio? Sisi tuna ndugu wengine hapa ni walevi, si ndio? Pombe mtu akiinywa sawa sawa inamwacha hana kila kitu, hata kama alikuwa na familia, ndoa inaweza ikasambaratika kabisa. Mungu atusaidie sana. Lakini ndugu anaweza kukaa naye wapi? Mbali. Lakini tukijazwa Roho, tukihitaji kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ataachilia vitu vingi, ataachilia vipawa, ataachilia karama, lakini tutaendelea kutakaswa. Maana yake tutaendelea kuwa karibu na Mungu zaidi kadri tunavyoweza kuruhusu kujazwa na Roho Mtakatifu, ndivyo tunavyoweza kuwa karibu sana na Mungu wetu, ndivyo tunavyoweza kuwa makini sana kusikia Mungu anasema nini. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kujazwa Roho Mtakatifu. Tunatakiwa kujazwa na kujazwa hadi ufurike. Mungu atusaidie sana. Na Roho Mtakatifu ukiendelea kujiachilia kwake, wewe mwenyewe utakuwa shahidi wa maisha yako ya wokovu. Utaendelea kusikia ujasiri, utaendelea kusikia nguvu, lakini Roho Mtakatifu ataendelea kukuhamasisha kufanya huduma, kufanya utumishi kwa kiwango cha kimungu. Mungu atusaidie sana. Na Roho Mtakatifu ataendelea kukusaidia mambo ambayo hayatakiwi kuendelea kuyaacha na kuwa na uwezo wa kuyaacha. Wewe unafikiri kama kwaya wanafika mahala wanajitungia sheria eti kuchelewa 200 au 500 au 1000, tatizo nini? Tatizo hawajampa nafasi Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ukiona tunapiga kelele jamani, tunachelewa ibada yetu, tatizo hatujampa nafasi nani? Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu anashughulika na mambo madogo madogo mengine ambayo hata wewe unaweza kufikiri hivi kweli Roho Mtakatifu anaweza kunihimiza kuwahi ibada? Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhimiza kuwahi ibada, lakini kwa sababu umetengeneza mazingira ya kukaidi, hadi umetengeneza tabia na mazoea ya kuona ni kawaida. Maana amesema amekuhimiza mpaka amenyoosha mikono, si ndivyo? Mungu atusaidie sana. Na Mungu alivyo, Mungu ni mpole kweli, hawezi kufunga pingu mtu, si ndio? Hasa miaka hii ya neema. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini wakati wa sheria ni Ilikuwa ni pa pa, sio? Mungu atusaidie sana. Na kipindi hicho hapo mwanzoni mwa kanisa limezaliwa na Roho Mtakatifu, ndio mambo yalionekana magumu kidogo, si ndio? Si unaona Anania na Safira wameuza ka kiwanja ambapo walikuwa wametoa mbele za Mungu, na walipoona zile fedha wanaziona ni nyingi, wakaona na wenyewe wanyofoe kidogo eti. Roho Mtakatifu hakuacha salama. Hakuacha nini? Salama. Lakini enzi hizi ni kama anatuacha salama. Nasubiri hukumu ile ya mwisho ya jehanamu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la msingi, hebu ruhusu kujazwa na Roho Mtakatifu ili aendelee kukufanya kuwa mkamilifu, ili aendelee kukutengeneza umfae Mungu, ufanane Mungu, maana ataachilia tunda la Roho Mtakatifu, ataachilia upendo kwako, ataachilia furaha kwako, ataachilia uvumilivu kwako, ataachilia amani ya kweli kwako, na utamfanana Mungu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo tunahitaji kuendelea kujazwa, na mtu unapojazwa Roho Mtakatifu usilete ustaarabu. Miaka hii watu ni wastaarabu sana mpaka kwa Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Lakini miaka ya nyuma kidogo hapo tulikuwa tunaona mtu anaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu akishuka mpaka na kamasi zinashuka. Kwenye vumbi kama hapa na garagara, hapo unamhurumia, jamani, huyu mtu mbona leo amechafuka? Natamani kumchangia sabuni ya kwenda kufulia. Lakini miaka hii uone mtu amegaragara hapo, itakuwa ni mlipuko wa hatari. Lakini utashangaa mtu. Mungu atusaidie sana. Mwambie jirani yako usilete ustaarabu kwa Roho Mtakatifu. Huo ndio Upentekoste. Kuendelea kujazwa na Roho Mtakatifu mara kwa mara, huo ndio Upentekoste. Sasa unaitwa Mpentekoste, hata dalili hata chembe za kuwa na Roho Mtakatifu hazipo. Huu Pentekoste gani? Kwa siku za mwisho. Mwambie jirani yako, tafuta Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Lakini jambo la tano, usafi wa roho na mwili. Ibrania 12 mstari wa 14 na Efeso 4 mstari wa 24.
Waebrania 12 mstari wa 14. Biblia inasema katika Waebrania 12 mstari wa 14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu
na huo utakatifu, ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
ambao kama mtu hana utakatifu hatamwona nani? Maana yake hata Roho Mtakatifu, mtu wa namna hiyo, mtu wa sifa hizo hawezi kujazwa. Mungu atusaidie sana. Utakatifu jamani, tunakuwa watakatifu kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Tunakuwa watakatifu kwa sababu Yesu wetu ni mtakatifu. Tunakuwa watakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Lakini kuitafuta amani na watu wote, hiyo ni kazi yako, ni kazi yangu. Ni sawa umekosewa, lakini unawajibika kutafuta amani na huyo aliyekukosea. Mungu atusaidie sana.
Usitafute kutokusalimiana naye. Kuna watu unakuta amehitilafiana jirani yake, hata salamu hazipo. Wewe msalimie hata kama haitiki, sio? Pige, hiyo ndio Injili. Mungu atusaidie sana. Mpaka atafika wakati huyu mtu ni wa namna gani, pamoja na kituko nilichomfanyia bado ananisalimia, hata kama siitiki bado ananisalimia. Mwisho atanyosha mikono atasema, wacha nizipokee leo. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Usiishi maisha ya kipagani huku na Yesu. Usiishi maisha ya kisasi huku na nani? Na Yesu. Neno la Mungu linatuhimiza kutafuta utakatifu. Hakikisha maisha yako yako safi. Hata kama Yesu anarudi sasa hivi. Mungu atusaidie sana. Tunaondokea hapa hapa kwenda wapi? Mbinguni. Lakini kama Yesu akitokea hapa na wewe hauko salama, hauko vizuri kiroho, sitabidi ufike nyumbani waambie jamani, kule kanisani limetokea jambo. Shangaa tu watu wameinuka, wameondoka, mimi nimebaki kuwaletea habari. Mungu atusaidie sana. Tatizo ni nini? Ni utakatifu. Tatizo ni nini? Lakini ukikaa uko vizuri na Mungu kila wakati, Mungu anaweka hazina kwako, anaweka karama kwako, anaweka vipawa kwako kama anavyopenda mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Hebu tusome Waefeso 4 mstari wa 24.
Mstari wa 24.
Ndio.
Mkavae utu mpya
Mkavae utu mpya
ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu. Mungu atusaidie sana. Yaani mtu unamkuta mpole kama nyau, lakini mambo yake yanashangaza ulimwengu. Yanashangaza nini? Ulimwengu. Mungu atusaidie sana. Utakatifu wa kweli unahitajika kwetu. Utakatifu wa kweli unahitajika kwako. Utu upya tunaupokea pale ambapo tumemwamini Yesu. Tunaanza kuishi maisha ya utu upya. Huo mwendelezo unatakiwa kuendelea. Mungu atusaidie sana. Utakatifu na wenyewe huwa unaendelea kuwa na kiwango kadri unavyoendelea kuwa na Yesu, unavyofahamu, unavyojua, ndivyo utakatifu unaongezeka. Mungu atusaidie sana. Lakini zaidi sana ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, utakatifu utaongezeka kwa kiwango cha hali ya juu. Mungu atusaidie sana. Mungu atubariki kwa maneno haya. Amen. Naomba tusimame.